Gani mpenzi mtazamaji, karibu katika Mangala News, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo. Karibu tuzungumze soka, tuongee mpira wa miguu. Mengi mazuri utayafahamu kutoka ndani ya Mangala News. Hii ni chaneli moja pendwa kabisa ambayo kazi yetu sisi ni kufanya wewe uenjoy na ufurahie soka. Tuna kila sababu ya kujivunia Mangala News tumekuwa tukitoa taarifa zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Pasi shaka vitu vyetu vina ubora wa hali ya juu, kwa maana taarifa zetu zikiwa zimethibitishwa kutoka katika kila kona ama kila pembe ya mtaa, basi mambo yanakuwa ni mazuri kwelikweli. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala News, cha kufanya ni wewe kusubscribe. Wewe ukisha subscribe unakuwa umetisha kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala News, kwa maana unakuwa wa kwanza kupata update zetu pindi tu zinapowekwa katika YouTube channel yetu, basi mambo yanakuwa barabara kabisa. Tumekuandalia taarifa mbalimbali kuhusiana na dirisha kubwa la usajili, mambo yakizidi pamba moto, mambo yakizidi kuwa fire kwelikweli katika vilabu vyetu nchini Tanzania. Basi shaka hapa tunaizungumzia miamba kutoka nchini Tanzania, timu zote kubwa tukijumuisha Simba, Yanga, Azam, Singida, Dodoma Jiji, Namungo na zote ambazo zinashiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Hatimaye klabu ya Yanga ikithibitisha ama kuweka uwazi namna ambavyo wamekwenda kufanya maamuzi ambayo kwangu ni maamuzi ya kiume ama ni maamuzi makubwa kwelikweli walioyafanya. Young African wamepangua kikosi chao karibu katika 100%. Kikosi cha Young African kimepanguliwa. Basi hapa tukianza na golikipa Djigui Diarra, kikosi hicho kimemtema ama kumweka nje golikipa huyo ambaye amefanya vizuri mara kadhaa, ambaye amekuwa na tija kubwa kwelikweli mara nyingi, lakini tunaambiwa shughuli ya Djigui Diarra imeisha ndani ya club ya Young African. Stephane Aziz Ki naye jina lake likitajwa kwa maana naye shughuli yake imeisha. Stephane Aziz Ki si miongoni mwa wachezaji ambao watacheza katika klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Stephane Aziz Ki ameiacha Tanzania, ameiacha Young African. Sasa ni mchezaji ambaye anakwenda kuhudumu katika timu moja kubwa ya Kiarabu, anakwenda kuhudumu huko. Pasishaka Clatous Chama mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa msimu mmoja kutokea katika klabu ya Simba, so rasmi ametemwa na klabu ya Young African. Yanga wamempa mkono wa kwaheri Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Young African pia ikimuacha Khalid Aucho, moja ya mchezaji hatari, kiungo fundi huyu kutokea kule Uganda. Khalid Aucho naye atakuwa si miongoni mwa wachezaji ambao wataunda kikosi cha Young African kwa msimu ujao. Yanga wanazidi kufanya maboresho ya timu yao. Kibwana Shomari naye ameachwa katika klabu hii ya Young African. Bado uwezo weledi wa bwana mdogo Kibwana Shomari ulikuwa ukihitajika katika klabu ya Yanga, lakini maamuzi benchi la ufundi wamekaa na kuona muda umefika, kwa maana si lazima tuwe nao, timu tunaijenga, timu tunaifanya iwe bora. So sidhani kama kuna nafasi ya Kibwana Shomari kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga. Ibrahim Banka naye ametemwa katika kikosi cha Yanga. Huyu alikuwa beki kisiki kweli kweli wa klabu ya Young African, beki ambaye amefanya mambo makubwa. Huwezi kukosa kulitaja jina la Ibrahim Banka. Tuliona kwa misimu kadhaa akiwa anapambana kweli kweli kuhakikisha anaipambania nembo ya klabu ya Yanga, lakini naye tunaambiwa ametemwa katika kikosi cha Young African ambacho kitakwenda kuijenga Yanga mpya kwa msimu ujao. Mchezaji mwingine basi si mwingine ni mchezaji ambaye alisajiliwa kwa vishindo kwelikweli kutoka Simba mpaka Young African. Basi hapa tunamzungumzia Mkude. Wengi tulimfahamu kwa machachari, ubora, uweledi wa mchezaji huyu, lakini naye tunaambiwa Mkude si miongoni mwa wachezaji ambao wataunda kikosi cha Young African kwa msimu ujao. Mkude amepewa mkono wa kwaheri rasmi na klabu ya Young African. Mambo yakiwa ni moto kweli kweli, Yanga ikitengeneza kikosi imara kwa msimu ujao, na ndiyo maana panga pangua likiwa kubwa kweli kweli, mambo yakiwa ni moto kweli kweli, kuhakikisha tu Yanga ijayo inakuwa Yanga kubwa yenye spiriti kubwa kweli kweli ndani na nje ya nchi. Yote hayo yanafanyika Engineer Hersi pamoja na benchi la ufundi wakitekeleza maagizo ya mwalimu mpya ambaye atakuja kujiunga na klabu ya Yanga. Mwalimu ametoa maagizo yake namna ambavyo yeye anataka kuiboresha klabu hiyo ya Young African ili kuifanya iwe bora zaidi. Tunaona uwezo wa Mkude ulikuwa bado ukihitajika. Pasi shaka tumepenyezewa naye mchezaji mwingine ambaye ameachwa ndani ya klabu ya Young African, Pacome. Pacome naye tunaambiwa ametemwa ndani ya kikosi cha Young African. Pacome hatokuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataunda kikosi cha Young African. Hayo yamethibitishwa na uongozi mzima wa Young African, na hicho ndicho kinachozidi kuendelea katika timu hiyo. Upande wa pili basi tunaambiwa Young African wamemsajili mchezaji hatari kabisa, raia wa Tanzania kutokea katika klabu ya Simba. Hapa tunamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Kikosi cha Young African kimemsajili mchezaji huyo, hilo linaambiwa halina shaka kabisa, kwa 100% Yanga wamenasa saini ya mchezaji huyo. Nao uongozi wa Simba ukithibitisha kuachana na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, kwa maana kwa msimu ujao hatutomuona mchezaji huyo. Lakini Ahmed Ally amethibitisha siku ya Simba Day watamtawadha kama mchezaji wao bora kabisa ambaye amehudumu katika klabu ya Simba na kwa ubora na mafanikio hawataweza kukosa kutaja jina lake Mohamed Hussein, kwa maana watamuaga vizuri kabisa pasi shaka yoyote kama wengi wanavyozani, kwa maana kuondoka kwa Mohamed Hussein kama vile klabu ya Simba haikutarajia ama haikutaka aondoke. Shida nini? Basi sisi tutakuletea taarifa za Mohamed Hussein, tutaongea naye mwenyewe na utamsikia akizungumza chanzo cha yeye kuondoka katika klabu ya Simba. Mimi nikwambie tu, hii ni Mangala News. Tuna mengi ya kukuambia, tuna mengi ya kukuelezea katika dirisha hili la usajili, mambo yakiwa ni barabara kabisa. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na bora ambazo tumekuandalia, mpenzi mtazamaji wa Mangala News. Sisi kazi yetu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie mpira wa miguu. Kwa msimu ujao, imani yangu inanambia kabisa Young African na Simba Azam FC zitakwenda kuwa timu bora kabisa, timu ambazo zitakwenda kuleta ushindani mkubwa kweli kweli katika ligi ya Tanzania. Timu nne ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa kabisa, klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho, Klabu ya Azam FC pamoja na Singida wao watakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Tutegemee makubwa kutoka kwao. Hii ni Mangala News, mimi niseme asante na kwa heri.